Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anashikiliwa na kesi ya uhaini ambapo imekuwa imechukua karibu mwaka mzima sasa tangu kuanza kwa kesi hiyo mwaka 2025 mwezi wa 4 ambapo kesi hiyo ilianza. Hilda Newton anatupa updates mbalimbali katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Hii ni pati ya kwanza, nitasimulia kutoka pati ya kwanza mpaka pati ya sita ambapo kesi hiyo ilishia hapo siku ya jana. Maombi haya yanasikilizwa na jopo la majaji watatu ambao ni Mheshimiwa Mruma, Dr. Rumisha na Dr. Longopa. Kiongozi wa jopo hilo ni Mheshimiwa A. Ruma. Na waona waleta maombi wote wapo, lakini pia majaji wao wapo ambao ni jopo la mawakili wao linaongozwa na wakili John Seka akisaidiwa na Edson Kilatu na Sulemani Matauka. Lakini pia chama cha mawakili Tanganyika kinawakilishwa na mawakili Emmanuel Ukashu. Namuona mkuu wa gereza la Ukonga tayari ameingia hapa mahakamani, amekaa nyuma ya mawakili pale. Ni dingi mmoja hivi mrefu mweusi, amevaa kanzu suti na kaunta suti na kitambi kile cha maaskari wa magereza. Maandalizi ya majaji kuingia yamechukua muda mrefu sana. Wanaingia sasa, imepigwa High Court. Mheshimiwa Lissu hajaingia bado. Majaji ni kama wanashangaa mbona Lissu hayupo, maana hawajamuona kizimbani. Anatoka karani kwenda kuwatafuta magereza kwa sababu hawapo kabisa hapa mahakamani. Wameanza kuingia maaskari magereza wa kutosha, wanajipanga muda mrefu, wanajipanga muda si mrefu ataingia mwenyekiti, tunamsubiri. Ameshaingia akiwa na combat yake ya kaki na mifuko yake iliyobeba nyaraka zake anazoitoa, anatoa taratibu pale, anaziweka mezani na majaji wanamleta, wanateta kidogo. Anasimama wakili wa serikali baada ya jalada kusomwa hapa. Namuona Stanley Kalokola, wakili wa serikali. Nitasaidiwa na Francis Wisdom, mjibu maombi wa nne yupo mbele ya mahakama yenu, na interested party TLC wapo. Tuko tayari kuendelea na zoezi la dodoso kwa siku ya leo. Wamehojiwa waleta maombi na pande zote wapo tayari. Mheshimiwa Jaji Mruma anasema sasa ni fourth lieutenant, usikae kwenye kizimba, ukae huku kawaida, maana hii kesi ni kesi ya kikatiba. Mheshimiwa Lissu anasema naomba nikae hapa hapa, maana nina meza na nitakaa vizuri nikiwa hapa. Jaji Mruma akasema hakuna shida, akaa hapo hapo. Basi ameitwa mleta maombi wa kwanza ambaye ni Maduhu William aanze kuulizwa maswali ya dodoso na Mheshimiwa Lissu. Jaji anasema ni vema ukaapa kwanza, wewe ni afisa wa mahakama unajua kuapa. Haya, hapa sasa. Wakili Maduhu: nina miaka 36 ya kuzaliwa, Mkristu na naapa hapa tena. Jaji anasema Bwana Tundu Lissu karibu. Mheshimiwa Lissu anasema shahidi, naomba nikuulize maswali kuhusu kiapo ulicholeta mahakamani na kesi uliyoileta mahakamani dhidi ya sisi walalamikiwa wanne. Waeleze majaji kama hapo ulipo una nakala ya hati ya madai na kiapo chako. Wakili Maduhu anasema vyote ninavyo hapa. Mheshimiwa Lissu anasema je, una nakala ya hati ya viapo kizimbani, yaani kota affidavit?
Za walalamikiwa wa kwanza hadi wa nne pamoja na interest party? Wakili Maduhu anasema nazo hizo nyaraka zote. Mheshimiwa Lissu anasema tuanze na hati yenu ya madai na kiapo chako katika nyaraka, katika aya ya kwanza ya originating summon na aya ya pili ya kiapo chako. Angalia, je, kwenye hizo nyaraka umesema wewe ni mmojawapo wa mawakili wangu katika kesi ya jinai iliyopo katika mahakama hii. Umesema wewe ni mwenzako ni wakili, wewe na mwenzako ni mawakili pia wa kesi yangu iliyopo Kisutu. Wakili Maduhu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema naomba uangalie aya ya 4 ya hati ya kiapo kinzani ya wajibu maombi wa kwanza hadi wa tatu. Hicho kiapo kilichotolewa na Andrew Shabani kilitolewa tarehe 9 mwezi wa 4. Huyu Andrew anasema wewe hujawahi kutambulishwa kwake kuwa ni mmoja wa mawakili wangu. Wakili Maduhu anasema ni kweli, huyu Andrew amesema mimi sio wakili wako. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli au si kweli? Hii kesi iliyopo mahakama kuu ilianzia mahakama ya Kisutu ambapo ilikuwa ni PI. Wakili Maduhu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema na hii kesi ilikuwa mbele ya Kiswaga pale Kisutu. Wakili Maduhu anasema sahihi. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema angalia majibu yangu kwenye hili shauri lenu. Kwenye majibu yangu kuna vitambulisho kadhaa. Angalia Annexal A, A2, N2, 4R. Umeona? Wakili Maduhu anasema nimeona. Mheshimiwa Lissu anasema nenda ukurasa wa 19 wa hizo proceeding, angalia walikuwepo mahakamani tarehe 6 mwezi wa 5. Angalia quorum kuhusu mtuhumiwa. Je, jina la Maduhu lipo? Wakili Maduhu ni kweli lipo. Part namba 2 inaendelea. Naingia katika part namba 2 ambapo Mheshimiwa Lissu anaendelea kumhoji wakili Maduhu hapo. Pasi na kupoteza muda anaendelea na pati namba 2. Katika pati namba 2 hapo anasema Mheshimiwa Lissu anaendelea. Mheshimiwa Lissu anasema nenda ukurasa wa 27, angalia defense counsel, angalia jina la Kulwa Maduhu na Paul Kisabo kama hayupo. Wakili Maduhu anasema yapo majina ya hao mawakili. Lissu anasema ukurasa wa 4, ukurasa wa 40 kwenye huo mwendelezo wa Kisutu, angalia upande wa quorum, umesema kama Paul Kisabo na Kulwa Maduhu. Wakili Maduhu anasema wapo wote wawili. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa waeleza majaji kama kuna utaratibu wowote wa kisheria unapaswa kufuata kumuona mteja. Wakili Maduhu anasema hakuna utaratibu wowote wa kisheria zaidi ya kuonesha kitambulisho tu cha uwakili. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, haya maneno ya Bwana Jela kuna kuwa sikujitambulisha ni maneno ya bure tu. Mheshimiwa Wakili Maduhu anasema kabisa, maneno ya bure kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, anasema unazifahamu kanuni za maadili za mawakili? Wakili Maduhu anasema nazijua ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, kwa kanuni hizi wakili anaruhusiwa kumuona kuonesha makubaliano yake na mteja mtu anayeitwa Bwana Jela? Wakili Maduhu anasema duty to confidentiality hairuhusu. Kwa hiyo siruhusu kabisa kutoa siri za mteja wangu. Mheshimiwa Lissu anasema sasa unasemaje kuhusu hizo habari za Bwana Jela kuwa sikutambulishwa kwake? Mheshimiwa Wakili Maduhu anasema Hizo ni kauli za bure kabisa, mimi silazimiki kufanya hivyo. Nina miaka 6 ya uwakili kwa sasa, huu utaratibu haupo kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema nenda ukurasa wa 41 hadi 43 wa proceeding za Kisutu. Soma tarehe 16 mwezi wa 6. Sema kama mahakama ya Kisutu haikuandika malalamiko yangu kuhusu mawakili wangu kunyimwa kuniona. Wakili Maduhu anasema ni kweli malalamiko yapo. Mheshimiwa Lissu anasema ni kwamba nilikuwa nazuiwa kuonana na mawakili wangu. Wakili Maduhu anasema kweli yapo hapa. Mheshimiwa Lissu anasema kwamba ni kinyume na kanuni za uendeshaji wa mahakama. Wakili Maduhu anasema ni sahihi kabisa, yapo yote kwenye hizi kurasa za mambo ya Kisutu. Mheshimiwa Lissu pia anamuuliza, anasema pia kuna malalamiko ya specific kuwa kitendo hicho cha mimi kuninyima nisionane na mawakili wangu ni kinyume na sheria na kanuni za kimataifa. Mheshimiwa Wakili Maduhu anasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, nikalalamika kuwa naishi na wafungwa waliohukumiwa kifo na kutendewa sawa na watu hao. Wakili Maduhu akasema ni kweli kabisa ulisema. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, anasema baada ya hayo nilisema nitajiwakilisha mwenyewe kwa sababu sitaki mawakili wangu waje kulalamikiwa bure. Wakili Maduhu akasema ni kweli ulisema hivyo, ikawa hivyo. Mheshimiwa Lissu anasema ulipoamua kujiwakilisha mwenyewe nilisema waendelee kunishauri na kunipa nyaraka wakati kesi inaendelea. Nilisema hivyo. Wakili Maduhu anasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waendelee toka siku hiyo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2026 hadi leo mmeendelea kunipa ushauri wa kisheria na kunipa nyaraka gerezani. Wakili Maduhu anasema ni kweli tumeendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa Lissu anasema je, una kumbukumbu za kilichotokea Mahakama Kuu kuhusu shauri hilo? Lilipofika Mahakama Kuu niliwaeleza waheshimiwa majaji kuwa nina mawakili wanaonisaidia kwa research na ushauri. Mawakili Maduhu, ni sahihi ulisema. Wakili Maduhu anasema ni sahihi ulisema. Mheshimiwa Lissu anasema naomba mnionyeshe proceedings za Mahakama Kuu. Tuambie from page number 4 hadi number 6, waambie majaji kama huo mwenendo ulioonyeshwa. Niliwaambia majaji wa Mahakama Kuu nina mawakili ambao wananisaidia na nikawaomba waingizwe kwenye column. Wakili Maduhu anasema nimeona ndio. Mheshimiwa Lissu anasema Katunga alipinga ombi langu. Wakili Maduhu anasema ni sahihi, naona hapa. Mheshimiwa Lissu anasema mahakama ikasema hatutawaingiza kwenye column, lakini mawakili wako wanaendelea kusaidia. Wakili Maduhu anasema naona iko hapa. Mheshimiwa Lissu anasema kwa hiyo ni kweli sio tu Kisutu, hata Mahakama Kuu hii inakutambua wewe na wenzako kama mawakili wangu. Wakili Maduhu anasema ni kweli kabisa, ambapo pati namba 3 inaendelea, ambapo kumekuwa na mnyukano mkali kweli kweli hapa tunauona kati ya Mheshimiwa Lissu pamoja na wakili Maduhu. Pati namba 3 inaendelea ambapo Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, Mheshimiwa Lissu anasema nenda kwenye supplementary affidavit ya wajibu maombi wa tarehe 3 ya tarehe 12 mwezi wa 5. Anasema kuwa wewe ni Paulo Kisabo, haupo kwenye orodha ya mawakili niliyowasilishwa kwake. Wakili Maduhu anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema amewasilisha sub moja kwenye supplementary affidavit na amesema hakuna jina la Kulwa Maduhu na Paulo Kisabo. Sasa angalia hiyo annex ile sub ya kwanza na waeleze majaji kama maneno hayo Yapo kweli? Wakili Maduhu anasema kwenye sapu ya kwanza hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema je, pamoja na wewe na Kisabo kutokuwepo kwenye orodha hii, mmewahi kuja kuniona gerezani na kuongea na mimi? Wakili Maduhu anasema ni sahihi, tumewahi kuja na kama mara tatu nimewahi kuingia na kuja kuona. Mheshimiwa Lissu anasema katika hizo mara tatu zote, je, ulijiandikisha pale magerezani, kwa pale kwenye magereza kabla ya kuniona au ukaniona ukaonesha kitambulisho chako? Wakili Maduhu anasema sahihi, nilifanya hivyo. Mheshimiwa Lissu anasema je, wewe ni mtunzaji wa hizo kumbukumbu za watu walioingia na kutoka katika gereza la Ukonga? Wakili Maduhu anasema sio mimi kabisa, ni bwana jela huyo hapo amekaa kwenye amekaa hapo kwenye kiti, ndiyo kazi yake, anamuonesha kwa kidole. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waeleze majaji kama jina lako lipo kwenye watu waliotembelea gerezani. Wakili Maduhu anasema ndiyo, tarehe 28 mwezi wa 10 jina langu lipo, lakini siku hiyo sikukuona, niliambiwa sitaweza kuona. Na mara tatu zote nilizowahi kumuona hizo nyaraka hazijaletwa na bwana jela, mkuu wa gereza, yani mkuu wa gereza. Mheshimiwa Lissu, nenda supplementary ya pili, angalia hizo nyaraka halafu useme item namba 10 aliyekuja ambaye ni Paul Kisabo ameonyeshwa jina lake na shida yake, wameandika shida za kisheria. Wakili Maduhu anasema namuona hapo ndiyo yupo. Mheshimiwa Lissu anasema tarehe 30 mwezi wa 9 angalia jina la kwanza hapo la watu waliotembelea gerezani ni akina nani? Wakili Maduhu anasema jina la Kisabo. Lissu anasema je, yupo kwenye ile orodha yupo kwenye ile orodha ya watu, je, yupo kwenye orodha ya kwanza ya watu niliowatambulisha kwa mujibu wa bwana jela? Wakili Maduhu anasema kule hayupo. Mheshimiwa Lissu anasema kumbe hayupo kule na magereza wanamruhusu aingie. Wakili Maduhu anasema ndiyo sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema nenda sapu ya tatu na yeye majina ya mawakili unaowaona na wataje. Wakili Maduhu anasema Andrew Mathayo Chima na Nashon Nkungu. Mheshimiwa Lissu anasema hao mawakili walikuja kuniona mimi. Wakili Maduhu anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anasema huyo Andrew alikuja kuniona ni mmoja wao na sio mmoja wao kwenye ile orodha aliyosema bwana jela. Wakili Maduhu anasema hayumo kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema nenda sapu ya tano sasa, kwenye hiyo kwenye hicho kielelezo ni registered book ya gereza la Ukonga. Pembeni ameandikwa sub namba 5. Ukurasa unaofuata unaonyesha intra ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka jana. Kuna mtu wa kwanza kabisa anaitwa Nashon Nkungu, kazi yake ni wakili, amekuja kumuona mahabusu Tundu Lissu, shida za kisheria. Wakili Maduhu anasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waeleze majaji kwa nini anaruhusu kuja kuniona huyo Nashon. Wakili Maduhu anasema kwa sababu ni wakili wako. Mheshimiwa Lissu anasema tarehe iliyofuata aliruhusiwa tena kuingia. Wakili Maduhu anasema ndio, anaonekana hapo kwenye ukurasa unaofuata, kwenye ukurasa kadhaa, ukurasa wa 9 na ukurasa wa 28 hadi wa 7, 28 mwezi wa 7. Alikuwa mtu wa kwanza kuja kuniona. Mheshimiwa Lissu anamuuliza sema tarehe 24, tarehe 12, jina namba 2 ni Nashon Nkungu tena. Wakili Maduhu anasema kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema Kisabo je, yupo au hayupo? Wakili Maduhu anasema Kisabo na Kisabo naye hayupo kabisa.
Mheshimiwa Lissu anasema tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2026 mtu wa pili Nashon Nkungu aliruhusiwa kuja kuniona. Maduhu anasema sahihi kabisa, pati namba 4 itaendelea. Hiyo ni kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jina langu Dio TV. Itaendelea siku ya leo ambapo kumekuwa na mnyukano mkali kweli kweli, ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anapanda kizimbani siku ya leo. Jina langu Dio TV. Tutaonana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.